Tuzungumzie app. App ni nini katika Django? App maana yake, hebu imagine unataka utengeneze website ambayo ndani yake wanaweza wakashiriki wanafunzi na walimu. Umeshaelewa? Sasa maana yake utataka kuweka kodi zinazohusiana na wanafunzi katika faili lake na za walimu katika faili lake. Maana yake nini? Hii maana yake itakusaidia ku manage na kufanya website yako ionekane vizuri. So app maana yake ni app inatuwezesha kuweka vitu vya aina moja peke yake. Sijui umeshaelewa eh? App kazi yake inatuwezesha kuweka vitu vya aina moja peke yake. Kwa mfano, labda nimezungumzia nataka nitengeneze system ya shule ambayo itawahusu wanafunzi na walimu. So nitatengeneza app kwa ajili ya walimu ambapo vitu vyote au codes ambazo zinahusiana na walimu zitakaa humo, na ya wanafunzi ambapo codes zote na vitu vyote vinavyohusiana na wanafunzi vitakaa humo. Hii ndo maana halisi ya app. Na katika project yangu hapa nataka nitengeneze app, na hii app nataka ikae kwenye folder la nafundisha Django, kwa sababu hii nafundisha Django mimi nahisi ndo mzizi wa project yangu yote. Kwa hiyo nataka hizi apps zikae humu ndani. Endapo hutaki zikae humu, labda unataka zikae sehemu nyingine, ni wewe sasa. But for me, kwa sababu nahisi project yangu hili folder hapa, hili folder la nafundisha Django ndo msingi wa kila kitu. So nitaenda humu, nita change directory kwa nafundisha Django, umeona? So hapa nimesha change, then humu nitatengeneza apps, na hizi apps nataka moja iitwe mwanafunzi na nyingine iitwe mwalimu. So nafanyaje? Inabidi niandike Django admin create app, alafu niandike jina la app ninayohitaji. So wewe sasa endapo unataka ile tofauti ni wewe, but for me nataka apps moja iitwe mwalimu, nyingine iitwe mwanafunzi. So nitaandika mwalimu hapo. Okay, create app. Nahisi nimekosea command, but sio issue. Django admin create app, create app. Oh, nimekosea. Okay, so hapa nimekosea jamani, inabidi tutumie command ambayo wanaita start up. So hebu ni clear hapo, nitasema Django admin start up. Labda app yangu nitaita nimesema mwalimu. So maana yake hadi hapo imeshatengeneza. So nikienda hapo kwenye ile folder langu nitaona kuna app ya mwalimu, na hii utaona ina baadhi ya mafaili humu. Utaona kuna views, kuna test, kuna models, kuna apps, kuna admin na mengineyo. Haya jamani, nitayaelezea vizuri Kabisa. Ila vile vile nataka app ambayo nitaita mwanafunzi. So nitasema Django admin start app mwanafunzi. Unaona? Then unaona hapa kabisa kuna app vile vile ina mafaili yale yale, admin apps, model, test, views na mafaili mengine mengine. So hizi apps ili ziweze kutambulika inabidi tu install au tuzisajili katika faili letu la setting.py. So nitaenda hapo kwenye setting.py, nitaenda hapo kwenye installed apps, itabidi hizi apps mwalimu na mwanafunzi nizisajili. Kwa hiyo nitaandika, na ujue hizi apps zinapatikana kwenye folder la nafundisha Django. Kwa hiyo nitaandika nafundisha Django, Django dot mwalimu, naona la kwanza, alafu vile vile nita store app ya pili ambayo nimeita mwanafunzi, nafundisha mwanafunzi, nafundisha Django mwanafunzi, unaona hivi. So hapa ndo nitakuwa nimezi install au nimezisajili hizi apps ili ziweze kutumika kwenye application yangu. Ila vile vile kwenye hizi apps, kwa sababu zipo ndani ya nafundisha Django, inabidi turekebishe baadhi ya issues hapa. Mfano labda hapa tukienda kwenye mwalimu hapa, tukienda kwenye apps, inabidi tubadilishe hapo, tuandike full path kuwa hii imetokea wapi, na tushasema imetoka kwenye nafundisha Django dot. So ni hivi, na vile vile kwa hapa tunaandika location is apps zinapopatikana. Kwa vile vile hata hapa nikienda niende kwenye apps niangalie, je, location ipo sawa? Naona haipo sawa, kwa hiyo itabidi niandike nafundisha Django. Okay, save hapo. Yani ili tuone vitu vyote vimeenda sawa, inabidi tu run server. So nitarudi hapo hatua moja, then nitaandika python 3 manage.py run server. So hadi hapa maana yake vitu vyote vimekaa sawa. Okay, so hiyo ni issue jamani kuhusu apps. Apps maana yake nini? Nimezungumzia vizuri sana. Apps zinatuwezesha tutenganishe au tuweke codes ambazo zinahusu jambo fulani pekee yake. Okay, so nahisi kwa issue ya leo tuishie hapa, tuangalie tutajifunza nini baadaye. Okay, so apps tumeshamaliza hapo. Finish.